Ni kwa heri Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Salamu anazotoa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Michael Isamuhyo baada ya kutumika jeshi kwa miaka 40 na wadhifa wa mkuu wa JKT kwa miaka miwili kuanzia mwaka 2016 hadi 2018 baada ya kuteuliwa na Rais Dr. John Magufuli. Meja Jenerali Isamuhyo ambaye anastaafu rasmi Januari 31 mwaka huu amesema anaiacha JKT ikiwa imara huku akiwa amefanikiwa kutekeleza lengo la serikali la kuanzisha viwanda.
Nimeacha tayari kuna kiwanda cha maji ambacho kimeanza kuproduce maji. Nimeacha kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti ambacho kiko Kigoma Kanembwa. Nimeacha kiwanda cha kuchakata nafaka ambacho kipo Mlale, pamoja na kingine kiko Mafinga, kingine kiko Mgambo Tanga. Na bado sasa hivi tumeshaanza na taratibu zimeshakamilika za kuanzisha kiwanda kingine muhimu sana katika nchi yetu cha infusion, kwa maana nyingine tunaita drip hizi za kuongezea wagonjwa.
Pamoja na hayo, Meja Jenerali Isamuhyo ametoa wito kwa Jeshi la Kujenga Taifa kuendeleza umoja na mshikamano kwa maslahi ya taifa.
Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mkuu wa JKT ajaye wampe ushirikiano kama ulionipa mimi, ili JKT iendelee na majukumu yake vizuri. Hayo ndio naomba, ushirikiano la kwanza. Lakini la pili ni upendo. Kama nilivyosema mwanzo, ndani ya jeshi upendo peke yake ndio unaojenga masuala mengine. Tunajua kwamba kazi zetu ni ngumu, lakini kunapokuwa na upendo kama msingi wa yote, basi masuala hayo yanafanikiwa. Kwa hiyo nawaachia upendo, waendelee kuwa na upendo wa hali ya juu sana, lakini kikubwa kama nilivyosema mwanzo, watoe ushirikiano wa hali ya juu sana kwa mkuu wa JKT ajaye.
Baadhi ya viongozi wa JKT wamesema mchango wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo ni mfano kwa jeshi hilo.
Muda wote katika utumishi wake alikuwa anajivunia kuwa na wafuasi wanaomsaidia, na wakati tulipokuwa tukimsaidia alikuwa akifurahi sana. Na alikuwa ni mtu ambaye tunapokosea hakuwa mtu ambaye anakurekebisha kwa ukali. Kwa hiyo tunajivunia utumishi wake uliotukuka, na sisi katika kumwenzi tutajitahidi kutekeleza yale yote ambayo yalikuwa mazuri aliyokuwa akiyafanya.
Alikuwa ni mzazi, alikuwa ni mlezi na alihakikisha kwamba maslahi ya maafisa na askari yanazingatiwa. Lakini si maafisa na askari tu maslahi, bali ni maslahi pia ya vijana ambao ndio jukumu letu la msingi la malezi ya vijana.
Katika kipindi chake afande ameweza kuzindua vikosi vipya vitano: kikosi cha Itaka mkoani Mbeya, kikosi cha Makuyuni mkoani Arusha, kikosi cha Mpwapwa mkoani Dodoma, kikosi cha Mirundikwa pamoja na kikosi cha Rua katika mkoa wa Rukwa, na pia kuweza kupata maeneo katika sehemu mbalimbali hapa Tanzania, ikiwa pia na maeneo ya Tanganyika, eneo la Chamwino ambapo anajengwa makao makuu ya JKT na sehemu nyingine mbalimbali.
Vumilia Mwasha, TBC, Dar es Salaam.